Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema kuwa serikali ya awamu ya 8 inazingatia kundi la vijana kuwa ni kundi maalum lenye changamoto ambazo ni wajibu wa serikali kuzitafutia ufumbuzi. Dr. Mwinyi ameyasema hayo katika uzinduzi wa matembezi ya Jumuiya ya Vijana wa Chama cha Mapinduzi wa mikoa yote ya Tanzania katika kiwanja cha mpira Konde, wilaya ya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba, ikiwa ni shamra shamra za maadhimisho ya sherehe za miaka 58 ya Mapinduzi ya Zanzibar matukufu ya Januari 12, 1964.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 inalizingatia kundi la vijana kuwa ni kundi maalum lenye changamoto ambazo ni wajibu wa serikali kuzitafutia ufumbuzi. Jitihada za serikali ni pamoja na kuimarisha ubora wa elimu inayotolewa katika ngazi mbalimbali za elimu pamoja na kuboresha mafunzo ya ufundi wa fani mbalimbali kwa vijana wanaojiunga katika vyuo vya mafunzo ya amali.
Rais Dr. Mwinyi amesema jitihada za serikali pamoja na kuimarisha ubora wa elimu inayotolewa katika ngazi mbalimbali pamoja na kuboresha mafunzo ya ufundi wa fani tofauti kwa vijana wanaojiunga kwenye vyuo vya mafunzo amali. Amesema hatua nyingine ni vijana kujiunga na mabaraza ya vijana yaliyoanzishwa katika wilaya zote za Unguja na Pemba, ambayo shughuli zake zinasimamiwa na kuratibiwa na Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo.
Hatua nyingine ni kuwahamasisha vijana kujiunga na mabaraza ya vijana yaliyoanzishwa katika wilaya zote Unguja na Pemba. Mabaraza ambayo shughuli zake zinasimamiwa na kuratibiwa na Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Lengo la serikali ni kuona kuwa mabaraza hayo yanakuwa ni majukwaa ya kuwaunganisha vijana, kuwawezesha kubuni miradi ya kiuchumi na kuwaendeleza kwa kuwapatia mitaji, vifaa, taaluma na masoko ya kuuzia bidhaa zao. Tuna matumaini makubwa kuwa mabaraza ya vijana yakiimarishwa vyema yatasaidia sana vijana kukabiliana na tatizo la ajira.
Aliongeza kuwa uwepo wa mabaraza hayo ni jukwaa la kuunganisha vijana kubuni miradi ya kiuchumi na kuwapatia mitaji, taaluma na masoko ya kuuzia bidhaa zao. Hivyo ni matumaini yake kuwa mabaraza hayo yakiimarishwa vyema yatasaidia sana vijana kukabiliana na tatizo la ajira.
Sote ni mashahidi kuwa nchi yetu imepiga hatua kubwa ya maendeleo katika kipindi cha miaka 58 tokea kufuzu kwa mapinduzi yaliyoongozwa na waasisi wetu wakiongozwa na jemedari wa mapinduzi marehemu Mzee Abedi Amani Karume. Muasisi huyu wa mapinduzi pamoja na wazalendo wenzake walijitoa muhanga kuikomboa nchi yetu. Hivyo kwa jitihada zao na viongozi waliotanguliwa pamoja na wananchi wa Unguja na Pemba walifanya kazi kubwa ya kuijenga nchi yetu, ndipo leo tunafurahia jitihada zao. Ni wajibu wetu sote tuendeleze pale walipofikia wao kwa faida ya kizazi hiki na kizazi kijacho.
Naye katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar Abdallah Juma Mabodi amesema matembezi hayo ya UVCCM ni kielelezo thabiti cha kuonyesha vijana wanalinda chama na mapinduzi yao.
Tunatoa baraka kubwa sana kwa matembezi haya ya UVCCM, na inaonekana kwamba ni kielelezo thabiti cha kwamba vijana wako imara, wanalinda chama chao, wanalinda mapinduzi yao na wanalinda serikali zao. Hongereni sana vijana.
Upande wake mlezi wa matembezi ya vijana wa UVCCM ambaye pia ni mke wa Rais wa Zanzibar Mama Mariam Hussein Mwinyi amesema matembezi hayo yana faida kubwa kwa jamii na kuacha alama. Ameeleza safari hii ya vijana watakwenda kuitangaza na kueleza vijana juu ya sera ya uchumi wa bluu, kuunga mkono serikali ya awamu ya 8 kupitia sera hiyo ambayo ni muhimu na yenye lengo la kutatua suala la ajira kwa vijana.
Ongezeni sana vijana, hii ni ya kwenu kwa uamuzi wenu wa kuwa mnafanya haya matembezi kila mwaka Kuuenzi huu muungano wetu, lakini vile vile mnafanya mambo muhimu katika jamii, mambo ya kimaendeleo. Ninafahamu safari hii mtakwenda kuwatembelea wazee, mtawapa huduma, mtafanya mambo mbalimbali ya ujenzi ya majengo ya skuli na ofisi za chama. Kwa hiyo kimsingi matembezi haya yana faida kubwa katika jamii na mnaacha alama kubwa sana. Na vile vile mnapeleka ujumbe mbalimbali katika jamii. Ninaona mabango mengi na safari hii mnaenda kuitangaza na kuwaeleza vijana kuhusu sera yetu ya uchumi wa bluu. Mnaunga mkono serikali ya awamu ya 8 kwa sera hii muhimu, na niwaambie tu kwa kiukweli, hii sera ni muhimu sana kwetu vijana wote, vijana wangu kwa kweli, kwa sababu kimsingi inakwenda kutatua tatizo la ajira kwa vijana.
Mapema akitoa taarifa ya matembezi hayo, naibu katibu mkuu wa UVCCM Zanzibar Musa Haji Musa amesema vijana hao watatembea jumla ya kilomita 124.9 ya mikoa yote ya kisiwa cha Pemba.
Matembezi ya mwaka huu yanajumuisha jumla ya watembeaji 700 kutoka mikoa yote ya Tanzania, ambapo vijana watembeaji watatembea jumla ya kilomita zisizopungua 124.9 katika wilaya zote za kisiwa cha Pemba. Kauli mbiu ya matembezi ya mwaka huu ni uchumi wa bluu ni fursa yetu vijana, tuitumie ipasavyo. Vijana hoye! Kauli mbiu yetu hii inajumuisha pia malengo makuu matatu ambayo ni kuhamasisha vijana kufanya kazi kwa bidii na nidhamu, kupinga vitendo vya rushwa, ubadhirifu wa mali za umma na uzembe kazini, kupambana na vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia wanawake na watoto.
Amesema matembezi hayo ya siku 5 yameanza rasmi mara baada ya kufunguliwa hadi kufikia kilele cha matembezi Januari 7 mwaka huu katika wilaya ya Mkoani, mkoa wa Kusini Pemba. Matembezi hayo yamewashirikisha vijana wa CCM zaidi ya 700 ambao watapita katika maeneo mbalimbali kufikisha ujumbe kwa jamii, kuhimiza uhai wa chama na jumuiya zake na kuunga mkono juhudi za serikali ya kudumisha mapinduzi ya mwaka 1964 yakiwa na kauli mbiu isemayo uchumi wa bluu ni fursa yetu, vijana tuitumie. Nikiripoti kwa niaba ya Pena TV, mimi ni Salim Khamis.